Nafasi hii tukiwa chini ya neema hiyo hiyo kumleta mtumishi wa Mungu Pastor Kihika ili akaweze kutuelekeza kutoka hapo.
Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Sema.
Hallelujah. Kiu kama ayala afuatavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani. Nafsi zetu Bwana zinakutamani, mioyo yetu Bwana ina kiu kama ayala anavyoionea shauku maji ya mto, ndivyo nafsi zetu Bwana zinakutamani. Kama jinsi wachungaji wanavyoingojea asubuhi, ndivyo nafsi zetu zinakungojea Bwana. Tumengojea wanadamu hawakutusaidia. Tumengojea fedha na mali hazikutusaidia. Lakini Bwana wetu, wewe ndiye tu nafsi zetu zinakungojea. Bwana, tumeona pasipo kungojea wewe mambo ya dunia hayawezi kutusaidia. Ni kwa sababu Bwana mambo tulio nayo hayajatusaidia. Ni wewe tu msaada wetu Bwana. Hivyo tutembelee Mwokozi, tutembelee Bwana, tutembelee Mungu wetu, tutembelee Bwana. Twataka ututembelee, tembelea maisha yetu, tembelea mioyo yetu katika jina la Yesu. Mwokozi, tunanyenyekea ili Mungu ututembelee, Mwokozi ututembelee. Hakuna aliyetembelewa na Mungu ambaye hakupata muujiza. Hakuna aliyetembelewa na Mungu ambaye hakupata ushuhuda. Hivyo tutembelee ili vinywa vyetu vikawe na ushuhuda, mioyo yetu ikasherehekee, vinywa vyetu vika Yesu. Ukitutembelea, badala ya vazi la majivu tutavaa vazi la utukufu wako. Badala ya taji ya miiba tutavaa taji la utukufu wako. Tutembelee Bwana. Ukitutembelea aibu zitaondoka. Ukitutembelea magonjwa yatayeyuka. Ukitutembelea ndoa zitapona. Ukitutembelea watoto wetu watapona. Ukitutembelea watoto wetu watapona. Ukitutembelea kanisa lako litapona. Ukitutembelea watumishi wako watapona. Tutembelee, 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 tutembelee. Tutembelee Mungu wetu. Twahitaji neema yako, twahitaji uwepo wako Bwana, twahitaji nguvu zako, twahitaji Roho wako, twahitaji upako wako. Tutembelee Bwana, tutembelee ukitunenea, tutembelee ukitubariki, tutembelee ukituponya, tembelee ukitujaza Roho wako, tutembelee kwa karama za Roho Mtakatifu, tembelee kwa tunda la Roho Mtakatifu, tutembelee kwa moto wa Roho Mtakatifu, tembelee kwa lugha mbalimbali ukitujaza Bwana, tutembelee kwa unabii utokao kwa Mungu, tutembelee kwa neema zote, neema za wokovu, neema za Roho Mtakatifu. Tutembelee Bwana, twajikabidhi kwako. Sababu unasema moyo uliovunjika na kubondeka Mungu hutaudharau, toba hutazidharau, roho zote zenye majuto hutazidharau, mioyo yote yenye kutubu hutaidharau Bwana. Mioyo yetu twaikabidhi kwako, ishughulikie katika jina la Yesu. Tukukia mausia yako na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Sante kwa neema yako ambayo imemuongoza mahali aliyokuwa safari na kurudi Bwana. Umekuwa pamoja na wao, umewahifadhi chini ya mbawa zako. Kwenda na kurudi hatuhesabu ni kawaida, hivyo tunasema ni asante Bwana kumlinda mtumishi wako na timu yote walioenda nayo na ukawarejesha salama. Jina lako lisifiwe na libarikiwe.
Asante kwa sababu ya wote walioko mahali hapa. Bwana anawabarikisha mikononi mwako. Wacha neno lako siku ya leo likawe tiba ya mioyo yetu, ili tukayatii mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Hivyo mtumie mtumishi wako kwa wiki hii kadiri ya mapenzi yako yalivyo. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Watu wangu mzuri, mpige makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu tena katika madhabahu haya alete mausia ya Mungu. Welcome brother.
Hallelujah. Praise the Give me more sound if you can. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. That's better. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And lift up your holy hand this afternoon.
Inua mikono yako mtakatifu mchana wa leo.
Decree that will never be the same again.
Tangaza kwamba utabaki vile tena,
And my status will change.
ya kwamba hali yangu itabadilika, viwango vyangu vitabadilika kwa jina la Yesu.
My level will change. In the name of Jesus. Keep on pushing, keep on pushing.
Endelea kusukuma, endelea kutangaza.
Decree, decree. And I'm breaking through.
Napenya, inapenya, inapenya.
I'm breaking through. I'm breaking through. My level must change.
Viwango vyangu vinabadilika, hali yangu inabadilika.
My status must change. Limitation must be broken.
Vizuizi lazima vivunjike, lazima vipeane njia, lazima vinipishe, lazima vipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe, lazima vinipishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
They must give way. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Decree that the anointing of God will be upon your head this week in the name of Jesus.
Tangaza kwamba upako wa Mungu utakuwa juu yako juma hili,
That the anointing flow over your life.
upako ukatulike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We thank you, Lord.
Asante Bwana kwa kupa utukufu kwa jina la Yesu.
We give you glory. In Jesus' name. Some minutes as we come.
Mnaweza kaa kwa dakika kadhaa.
Make sure you have the microphone, my reader, please, if you're there.
Msomaji wangu tafadhali hakikisha una kipaza sauti.
Those who are joining us through the social media, you're welcome.
Kwa wale mnaungana nasi kupitia vyombo vya habari, karibuni.
You are doing a great work.
Mnafanya kazi nzuri.
I've been to Nairobi and people are following us. I didn't know.
Nimekuwa Nairobi na watu wanatufuatilia, sikuwa nimefahamu hilo.
I was shocked. They said, we don't miss this day.
Nilipigwa na butwaa, yani huwa hatukosi vipindi hivyo.
Praise God.
Amen.
So great work is done here.
Kazi kubwa inatendeka hapa.
Hallelujah. Thank God for Pastor Kihika.
Shukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Kihika.
What a captain.
Yeye ni jemedari mkuu namna gani?
Praise be to God.
Hallelujah.
So we thank God for your coming. It will be a great undoing for me to begin before I acknowledge my colleague at this work in the ministry.
Tambulisha ndugu yangu katika huduma.
Pastor Mambo, please. Up and stand.
Simama tafadhali.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That man is in Kitengela.
Huyu baba ako Kitengela.
Or those who are asking me, you can get a portion of what we do in Kitengela. Is there?
Kwa wale wanauliza, unaweza pata sehemu ya kile tunafanya ukipitia Kitengela.
You can always join him.
Unaweza ukaungana pamoja naye.
And I believe soon he'll be sharing on this altar.
Na naamini karibuni atakuwa anashiriki nasi kwenye madhabahu haya.
God bless you so much. I was almost tempted to tell him to continue today.
Karibu niingie kwa majaribu ya kumwambia aendelee kuanzia leo.
But I said we have to talk and then
Nikasema inabidi tushauriane, alafu tujue tutaendeleaje hapo mbele.
we see the way out. Now for the remaining minutes, we want to deal with the arm of the wicked.
Kwa madakika yaliyosalia, tunataka kukabiliana na mkono wa uovu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
The same way there is the hand of God
Vile vile kulivyo na mkono wa Mungu
operating upon the life of the righteous people,
ukifanya kazi juu ya maisha ya watakatifu wa Bwana,
there is also the work of the wicked.
pia hata hivyo kuna kazi ya mkono wa uovu.
And the work of the wicked is to challenge the righteous people.
Na kazi ya waovu ni kutia changamoto wenye haki wa Mungu.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
The innocent people.
Watu wasio na hatia.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
So it is ignorant to think
Hivyo ni hali ya kutofahamu kufikiri ya kwamba ulipookoka
that when you got born again, that the other hand ceased to function.
ya kwamba mikono mingine iliacha kufanya kazi.
The Bible says that the whole world lays at the sway of the hands of the enemy.
Biblia inasema kwamba dunia yote imekuwa mikononi mwa adui.
So you have to deal with the hands of the wicked
Hivyo lazima ukabiliane na mkono wa uovu
for you to be able to prevail.
ili wewe ukaweze kusimama.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
So I want us to deal with it this week in the name of Jesus.
Juma hili nataka tushughulikie jambo hilo kwa jina la Yesu.
We go to Psalms 37 verse number 32.
Zaburi 37 mstari wa 32.
We must deal with the eye and the hand of the wicked.
Tutashughulikia jicho na mkono wa mwovu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Hallelujah.
Haleluya.
Those people of olden days,
Watu wa siku za kale
they are men that were not allowed
walikuwa watu ambao hawakuruhusiwa
to see the newborn.
kuona mtoto mchanga aliyezaliwa, kuona aliyezaliwa mtoto mchanga.
Just to see the newborn. Was it there in your village?
Kwa kijiji chenu kulikuwa na jambo kama hilo?
Praise be to God.
Wazee fulani hawakuruhusiwa kumuona mtoto akizaliwa.
There are men that you meet on the way
Kuna watu ungekutana nao njiani
and you are told to evacuate your child or cover yourself.
na unaambiwa funika mtoto ama hepesha mtoto.
Why?
Kwa nini?
There is the eye of the wicked.
Kuna jicho la mwovu.
That man or woman might not utter any word,
Mwanaume yule ama mwanamke anaweza asiongee chochote, lakini kwa macho yake
but through his eye, they perpetuate and send evil.
wananena maovu.
So that's why we must deal with the eye and the hand of the wicked.
Ndio maana lazima tushughulikie jicho na mkono wa uovu.
Read for me 37:32.
37, 32 Zaburi nisomee.
I want to pick it fast enough.
Nataka kwenda mbio vya kutosha.
Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
The wicked watches over the righteous
Mwovu humtazama aliye haki
and seeketh to slay him.
na anatafuta njia ya kumchinja ama kumwangamiza.
I bring to your attention
Nataka nilete kwa ufahamu wako
that there is the eye of the wicked.
ya kwamba kuna jicho la watu waovu
Whom does it watch over?
linamtazama nani?
Whom does it watch over?
Anamtazama nani?
What does your Bible say?
Biblia yako inasema nini?
Praise be to God. It watches over who?
Mtu asiye haki humvizia mwenye haki.
It watches over the righteous.
Huwa linamtazama mwenye haki.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
The eye of the wicked, is it at work even today?
Jicho ya mtu mwovu liko kazini mpaka sasa.
Not every eye is a godly eye.
Si kila jicho ni jicho la kiungu.
The eye of the wicked is still functional even today.
Jicho la mtu mwovu linafanya kazi ya kinyume hata sasa.
The Bible says, and the eye of the wicked watches over the righteous.
Biblia inasema na jicho la mtu mwovu huwa linamwangalia mwenye haki.
If you want to use the technology, it scans through the righteous.
Kwa kutumia teknolojia ni kwamba linapenya kuangalia mwenye haki.
Why does it look upon the righteous?
Kwa nini linamtazama mwenye haki?
And what does it look into the righteous?
Kwa nini limwangalie mwenye haki?
The eye of the wicked is after every progress that you make.
Jicho la mtu mwovu linafuatilia kila hatua unayopiga maishani.
Is after every change that you take.
Linafuatilia kila mabadiliko unayofanya.
It's about the movement that you are making.
Ni kuhusiana na muondoko ulionao.
It's about the prosperity that is coming upon you.
Natafuta ufanisi wako ambao unakujia.
It's about the Of God.
Ni kwa rehema zake Mungu.
Some of you, you are the way you are today.
Wengine wenu hapa mko kile mko leo.
The devil wished you dead.
Shetani alikuwa amekusudia ufe.
The devil wished that you never made a move.
Shetani alitamani usisonge.
The devil wished that your children could not be where they are.
Shetani alitamani watoto wako wasio kile wako.
The devil wished that you could not have made it the way you are made it today.
Shetani alitamani usiongekuwa umefaulu kile umefaulu.
But by the grace of God this afternoon, any eye of the wicked assigned after your life,
Lakini kwa neema ya Mungu mchana wa leo, kila jicho la mwovu ambalo linafuatilia maisha yako, linafuatilia damu yako, linafuatilia familia yako,
assigned against your family, may it be from the family line, may it be from your competitors, may it be from the authorities.
iwe ni kwa wale mnashindana nao, iwe ni kwa mamlaka.
This afternoon, we want to deal with the eye.
Mchana wa leo tutashughulikia jicho,
Any monitoring spirit that has been pursuing you after every progress you are making, how did they know that you are just about to be married?
kila roho inayokufuatilia ambaye inafuatilia maisha yako kwa kila maendeleo. Walijulia wapi ya kwamba uko karibu kuolewa?
How did they know you are just about to begin a ministry?
Walijulia wapi uko karibu kuingia huduma?
How did they know that you are just about to acquire a new car?
Walijulia wapi uko karibu kupata gari?
How did they know you are just about to acquire the new level that you have entered?
Walijulia wapi uko karibu kununua? Viwango vipya unavyoingia.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
This afternoon, any eye that cometh after you, any eye, it is called the monitoring eye.
Mchana wa leo, kila jicho ambalo linakufuatilia, kila jicho linaitwa jicho la kuchunguza, tutalishughulikia.
We are going to deal with it. Did you know when God has ordered the blessing
Je, ulielewa wakati Mungu ameachilia baraka kuachilia mbinguni kutoka mbinguni zije maishani mwako, jicho la mwovu huwa wanaziona, wanaweza jua wakati maalum,
from heaven to come into your life, the eye of the wicked, they only see, they can know a specific time when God ordered, when the heaven ordered, that it becomes to your life, and they activate everything to intercept which is supposed to become yours,
wakati mbingu imeachilia ya kwamba inakuja kwa maisha yako, wanaachilia kila kitu cha kuhakikisha hiyo baraka isikufikie,
so that they can divert and manipulate and make delays.
ili waihepeshe na kuifanyiza na icheleweshe.
This afternoon, any delay caused by the eye of the wicked, today, by the grace of God, we command blindness.
Mchana wa leo, kila kuchelewesha ambaye imesababishwa na jicho la mwovu, leo kwa neema ya Mungu naamrisha kipofu, naachilia upofu, upofu uje kwa macho yao ambaye inakufuatilia, nafuatilia maisha yako, nafuatilia kile kiko karibu kutendeka katika jina la Yesu.
We interfere with the eyes. Every monitoring spirit that have been pursuing you, pursuing your life, pursuing what is just about to happen, in the name that is above every name, let that eye be struck by blindness.
Wacha hilo jicho lipofushe, lipate na upofu kwa jina la Yesu.
Let it cease today in the name of Jesus. Come on, stand for 2 minutes, somebody.
Simama kwa dakika mbili, pambana na jicho
Deal with the eye. Every monitoring spirit in the name of Jesus.
kila jicho la adui linalonichunguza, linalofuatilia mafanikio yangu, linalofuatilia progress yangu katika ndoa, katika huduma, kwa jina la Yesu nalipiga na upofu, nalipiga na upofu jicho la kipepo, nalipiga na upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lokayande, Londebabose, Lekayanda, Kayako Badeba, Zekayando Bade, Lendebo Zekai Baboy, Lontai Bazo, Lokaya Baboy, Lende Baba, Lende Baba, Sokaya Mantoy, Bayando Madeba, Sokaya Baboy, Lendebo Bai, Lekababose Kayande, Lende Bazoka, Lende Boba, Lekaya Bana, Zende Baboya, Kolande Babozeka, Liande Ba, Zekaba, Lekobanazai, Yende Babose Kaba.
Pofuka mchana wa leo, jicho la uovu, jicho la uovu, pofuka mchana wa leo. Macho ya uovu yanayochunguza maisha yangu, yanayochunguza huduma yangu, yanayochunguza maendeleo yangu, yanayofuatilia ndoa yangu, naamrisha upofu kwa jina la Yesu. Napiga na upofu kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
In the name that is above every name, every monitoring spirit that have been pursuing me, in the name of Jesus Christ, I strike you by blindness.
Oh, kwa jina la Yesu. Roho ya uchunguzi, roho ya uchunguzi, roho inayochunguza mafanikio yangu, roho inayochunguza progress yangu, kwa jina la Yesu naipiga na upofu, naipiga na upofu kwa jina la Yesu.
I strike you by thunder. I strike you by thunder. I strike you by thunder. I blind you. I blind you.
Naachilia upofu, naachilia upofu, naachilia upofu kwa jina la Yesu.
I blind you. I blind you. I blind you. I blind you. I blind you.
Naipiga na upofu kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naipiga na upofu kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai.
I blind you. I blind you. I blind you. In the name of Jesus. Lekante laba. Lekabra poseka. Liande babai. Lekatande babo katalateba.
The name of Jesus.
Sande babo kalate babai. Lende babai. Yeka babai.
The mighty name of Jesus.
Lokante laba.
The mighty name of Jesus.
Loke babo sekata.
The mighty name of Jesus.
Lekande baboy.
The mighty name of Jesus.
I feel the anointing this afternoon.
Nahisi upako mchana wa leo.
I feel the anointing this afternoon.
Nahisi upako mchana wa leo.
Ende la babo sekatalate.
Lepreko sandalama.
Lonte baba.
Rikanala mayanda.
Kolande babo sekatola.
Kolede kede badaha.
Lende babo seka.
In the name of Jesus.
Yakatoba.
Blindness.
Sonte babo kalande.
Blindness.
Lende bosia.
Kwa jicho la adui.
Yokalateba.
Upofu. Kwa jina la Yesu.
Sekatala babo.
Na uachilia kwa jicho la adui anayefuatilia mafanikio yangu.
Yakanto lateba. Sonte bakanto lateba. Liolanteba. Sokata lateba.
Kwa jina la Yesu.
Soyante loba.
Kwa jina la Yesu.
Lokante la babo.
Kwa jina la Yesu.
Liande babokata.
Kwa jina la Yesu.
Likanto lateba.
Makatala.
Sokayanto latebo.
Likalababa.
Lokayante baba.
Mande ketelebo.
Liako bamai.
Lora pasakala baba
Liande bobo sekato lateba.
Makapakalebusi.
Rakanto lateba.
Leprekutola baba.
Liande babose katola.
Mandolo sanda la baba.
Lianda baboseka. Liaka babose kayando ladeba.
Yes, Jehovah. Makala babosa.
Layante bobai.
Likala madala baya.
Leka pipo sekato ladeba.
Lora bakada la bayando.
Loyande babose kayanto ladeba.
Shete kele mama mayando.
Londe babose kata.
Yes, Jehovah.
In the name that is above every name.
Yes, Jesus.
Lokayanteba. Soyeka lote babokayanta.
Shakabada. Likabada.
Londe babose kaya.
Manda badozaya.
Lokema moseda.
Yes.
Lokayante la baba.
Yekabada.
Lokema mosia.
Lakabada yando.
Londe babokayante.
Likolobo satalaba.
Lokante baba.
Lekopokola dabaha.
Ke babose.
In the name of Jesus.
Lende babose katola.
The mighty name of Jesus.
Lende babose kata.
Mando kadebada.
Anybody under the sound of my voice that has been a victim, in the name of Jesus, that eye and every monitoring spirit, I command that eye to see.
Yeyote aliye chini ya sauti yangu ambaye amekuwa mwathiriwa, kwa jina la Yesu, hilo jicho, kila roho inayekuchunguza, naamrisha hilo jicho likome, na itoboe na itoboe hilo jicho, jicho kutoka familia yako, hilo jicho likome, jicho likome, jicho likome hilo.
I speak of that eye, the eye from your bloodline. I command it to see. I command it to see. I command it to see. Every eye assigned against you, I command it to see.
Kila jicho lililoachiliwa kinyume chako, naamrisha liachilie, naamrisha likome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I command it to see. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You may be seated for 2 minutes.
Naweza kaa kwa dakika mbili.
Alande Baba.
Thank you Jesus.
Jesus.
Yes.
I feel to fight this afternoon. Maleko yende babose kaba.
Yes, Lord.
Lohonde ba sianda babose katola.
Yes. Yes, Lord.
Mayako tende babosia. Lohande.
Yes.
Sianda la konteba. Soyekalo.
Yes.
Bayanto la debosia kayanto.
Manda bakaledesh.
Loki babose katola.
Likabo sadala.
Loyandeba. Soyeko baya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siando laba.
Yes.
Polente bosia lata.
Yes, Jesus.
Mayanto la dababo kayan.
Mandelebeka.
Loyende babose kalade babose ketaladeba.
Lopradababo sadelelema. Loreka baba.
Yendele konte la daba.
Mando kolia dabasaya.
Lopia baba seko talade.
Yes, Jesus.
In the name of Jesus.
Ye kadara
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Loranama.
Jesus.
Loranama.
Jesus.
Leprede Basaya.
Jesus. Jesus. Jesus.
Makodolodia.
Jesus.
Lorema mayande.
Jesus. Jesus.
Lipausayada.
Deba bose.
Lorekama.
Yalande ba.
Likodolosa.
Bokalande babose rede.
Yes, Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Lakatalaba.
Hallelujah, Jesus.
Just stand for a minute. I want to pray for you now. Just stand for a minute, my sister.
Simama kwa dakika.
Every spirit of death
Kila roho ya mauti
assigned against you, I disappoint it today.
iliyoachiliwa kinyume chako na ivunja moyo leo.
Spirit Grave.
Yes.
Before you attain what God says over your life.
Yes.
In the name of Jesus, I release you to live.
Kwa jina la Yesu. Na kuachilia uishi.
You will live to the fullness of God.
Ishi kwa miaka yako yote.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah Jesus.
Be seated for 2 minutes.
Kaa kwa dakika chache.
Seated for 2 minutes.
Kaa kwa dakika chache.
Jesus.
Yesu.
Can watches over the righteous
Waovu huwafuatilia wenye haki
and seeketh to slay him.
na kutafuta kumuangamiza.
Praise be to God. They not only watch, but they seek.
Hawatazami tu, lakini wanatafuta.
Do you hear me?
Je, unaelewa?
So they seek to find.
Wanatafuta kupata mtu.
They look for.
Wanamtafuta mtu.
They go deeper.
Wanaingia ndani.
They seek to slay.
Wanaingia mpaka wanamtoa.
This afternoon, we are stopping every mission of the enemy.
Mchana wa leo, Leo mchana wa leo tunasimamisha kila ajenda ya shetani.
Do you hear me?
Je, umeelewa?
Any spirit that have been seeking after you,
Kila roho ambayo imekuwa ikikutafuta ikikufuata,
the monitoring spirit that have been seeking after you,
roho ya uchunguzi ambayo imekuwa ikikutafuta mahali ulipo,
they have been seeking after you to slay, to eliminate, to stop, to incapacitate, to render useless.
imekuwa ikikutafuta ili kuangamiza, ili kukuangamiza, tuisimamisha na iharibu, yaani kukufanya uwe bure.
This afternoon, any spirit with a mission to slay you, to seek after your life, we dismiss it in the name of Jesus.
Mchana wa leo, roho yoyote iliyo na mipango ya kukuangamiza, kutafuta maisha yako, hii haitakupata kwa jina la Yesu.
We dismiss it this afternoon.
Leo tunaikomesha kwa jina la Yesu.
We dismiss it in the name of Jesus.
Tunaikomesha kwa jina la Yesu.
Any spirit that has been seeking after your prosperity, seeking after your progress, seeking after your capacity, in the name that is above every name, we dismiss it in the name of Jesus.
Roho yoyote ambayo imekuwa ikifuatilia ufanisi wako, imekuwa ikifuatilia kuendelea kwako, imekuwa ikifuatilia kuongezeka kwako, kwa jina juu ya majina yote, tunaiondoa leo kwa jina la Yesu.
We have the power of attorney.
Kwa mamlaka
I say we have the power.
Tuna mamlaka, tuna nguvu za kusimama.
We have power of attorney. Whatever we dismiss, it cannot hold.
Chochote tunakomesha hakiwezi kusimama.
And whatever we put on hold, it shall be put on hold.
Chochote tunakizuia kitakuwa kimezuilika.
And whatever we bind, legally we are licensed by the power of attorney.
Chochote tunafunga, tumeruhusiwa na mamlaka.
This time around, stand for 1 minute.
Wakati huu, simama kwa dakika moja,
Dismiss any spirit.
simama na ukomeshe kila roho.
Dismiss it, dismiss it.
Yeah, ikomeshe, komesha, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali roho yoyote ambaye inakutafuta, iachilie, ifutilie mbali, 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 ifutilie mbali.
Dismiss it, dismiss. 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 That have been seeking you. Dismiss. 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 You have the power.
Una mamlaka, futilia mbali, ifutilie mbali, futilia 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 mbali.
Dismiss it. Dismiss it. Dismiss it. Dismiss. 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 Dismiss.
Kataa, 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 kataa.
Dismiss. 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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Be seated for 2 minutes.
Keti kwa dakika mbili.
Makolanteba. Soyendeba na kantobina.
Yes, Lord Jesus.
Lopema zikato.
Asante Bwana Yesu.
Layande babose kata.
Ndiyo Bwana Yesu.
Give me Psalms 94.
Nipatie Zaburi 94.
Come with me in books of Psalms 94 verse 3 and 4.
Zaburi 94 mstari wa 3 na 4.
Give me first verse 3 and hold it there.
Nipatie mstari wa 3 na usimamie hapo.
Bwana, hata lini wasio haki? Hata lini wasio haki watashangilia?
Leave it there.
Achia hapo.
For how long shall the wicked?
Mpaka lini wasio haki?
Wicked ni
Waovu.
For how long shall the wicked hold?
Mpaka lini watu waovu?
For how long shall the wicked
Mpaka lini? Mpaka lini waovu
hold on the portion of the righteous?
watakuwa wanawachekelea wenye haki?
Do you hear me?
Je, umenielewa?
Si kuwachekelea tu. How long shall they hold?
Watashikilia mpaka lini?
Ekubata. Oh? For how long shall I hold?
Yaani watakwamilia wenye haki mpaka lini?
Do you hear me?
Je, umenisikia?
Look at my neighbor, tell them, for how long?
Anzia jirani yako, mpaka lini?
For how long?
Mpaka lini?
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
There are levels that we have wished that we break through.
Kuna viwango ambavyo viko vya kupenya.
There are things that we have looked to achieve.
Kuna vitu tunafaa kupata.
There are dreams to be fulfilled.
Kuna ndoto ambazo za kutimizwa.
There are visions to run with.
Kuna maono ya kukimbia nayo.
There is a will to be carried.
Kuna vitu mapenzi ya Mungu lazima yabebwe.
But for how long?
Lakini mpaka lini?
For how long shall the wicked hold?
Mpaka lini? Wenye wasio waovu watakamata?
For how long shall they hold?
Mpaka lini watazuilia?
This afternoon, in the name that is above every name, under the anointing of Esther Mordecai,
Mchana wa leo, katika jina juu ya majina yote, chini ya mafuta ya Esther Mordekai,
wherever they held you Children.
Achilia watoto wangu, achilia biashara yangu, achilia hatima yangu.
Release my business. Release my future. For how long?
Mpaka lini?
For how long?
Mpaka lini?
For how long shall I shed tears?
Mpaka lini nitakuwa nalia?
For how long?
Mpaka lini?
For how long?
Mpaka lini?
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Don't sit down.
Usiketi chini, usiketi chini.
Don't sit down. We have an assignment over this city.
Tuko na jukumu kwa ajili ya mji huu.
We have an assignment over this city.
Tuna jukumu kwa ajili ya mji huu.
There are churches in this city that have never broken through.
Kuna makanisa kwa huu mji hayajawahi pata upenyo.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
There are fellowship which have never broken through.
Kuna maushirika hayajawahi penya.
There are families which have never broken through.
Kuna mafamilia ambazo hawajawahi pata upenyo na wako kwa miji hii.
And they are in this town. It is our responsibility to break the hold for them.
Ni jukumu letu kuvunja kila kifungo.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
The Bible says, and he that goes fast,
Na pia sema yeye aendaye kwa upesi
he breaks open fast.
huwa anavunja ama anatangulia kufungua.
Do you hear me?
Je, umenielewa?
This afternoon, we are going fast because of families
Mchana wa leo tunaenda mbio kwa sababu ya familia na kwa ajili ya mji huu.
and because of this town. Men must not be poor.
Watu wasiwe maskini hapa.
Do you know when everybody becomes rich, money becomes plenty? Do you hear me?
Je, unajua wakati watu wote wametajirika, pesa inakuwa ya kutosha?
When churches thrive, the enemy is subdued.
Wakati makanisa yameinuka, adui anatiishwa.
This afternoon, I want you to break the hold
Mchana wa leo nataka uvunje kila kizuizi, kila kizuizi kinyume na mji huu ambao umeshikilia kanisa
over this town of Voi that have been holding the church never to experience breakthrough.
wasiwahi kupata upenyo.
Come on, pray.
Sasa inua sauti, omba.
Father, in the name of Jesus, we break the hold of this town.
Baba, kwa jina la Yesu, juu ya mji huu, kwa jina la Yesu tunavunja kila kifungo juu ya mji huu ambayo imeshikilia makanisa yasipate upenyo.
In the name of Jesus, we break the hold. We break the hold of this town that have been holding churches never to break through. We break the atmosphere.
Tunavunja katika anga, tunapenya katika vifungo ambayo imefunga kanisa, ambayo imeshikilia kanisa.
We break the hold that has kept the church out, that has been holding the church. We break through.
Tunapenya, tunapenya, tunapenya katika anga, katika jina la Yesu tunavunja nguvu, tunavunja mamlaka,
We break every tie. We break through the principality. We break through the powers. We break through the authorities and powers of wickedness, witchcraft.
nguvu za uovu, uchawi, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, the dark age power, we come against you.
nguvu za ulimwengu wa giza nainuka kinyume chako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we rescue the churches.
Tunaachilia makanisa, tunaachilia makanisa, tunaachilia wachungaji, tunaachilia wainjilisti, tunaachilia mitume katika mji huu.
We release the churches. We release pastors. We release the evangelists. We release the apostles. In this town, let them thrive.
Wacha wakaweze fanikiwa, wacha wakafanikiwe, wacha waende juu, wacha wafanikiwe kwa jina la Yesu.
Let them make it easily. Let them go up. Let them make it. In the name of Jesus. Now pray for families.
Omba kwa ajili ya familia, omba kwa ajili ya familia.
Pray for families. My Father, my Father, let the families make it.
Baba yangu, baba yangu, wacha familia zifanikiwe, wacha familia zifanikiwe.
Let the families prosper. We break the hold over the seal of Voi.
Tunavunja kila kizuizi juu ya mji wa Voi, tunaachilia mafamilia, wacha wafanikiwe, wacha waongezeke, wacha waongezeke, wacha wawe na upenyo.
We release families. Let them prosper. Let them increase. Let them flourish. Let them be fruitful. We declare, let there be an open heaven over the land of Voi.
Natangaza, wacha kuwe na mbingu wazi juu ya mji wa Voi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let every family get a breakthrough.
Wacha kila familia ipate upenyo, wacha ipate upenyo.
We get a breakthrough. We fight the witchcraft.
Navunja uchawi, tunavunja nguvu zinazosimama kinyume cha familia kwa jina la Yesu.
We fight the power that have been standing against families. In the name of Jesus, let them have a breakthrough.
Wacha zivunjike kwa jina la Yesu, familia zipate upenyo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We thank you, Jehovah God.
Tunakushukuru Jehova Mungu, tunakushukuru Jehova Mungu, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana.
We thank you, Jehovah God. We love you, Jehovah. We love you, Jehovah. We are finishing. Keep on standing.
Tunamalizia, endelea kusimama.
We thank you, Jehovah God.
Tunakushukuru Jehova, asante Bwana, asante kwa ajili ya upenyo, Asante kwa ajili ya watu wako.
We thank you, Lord. Thank you for the breakthrough. Thank you for your people. Thank you, Lord, for great accomplishment this afternoon.
Asante Bwana kwa ajili ya kazi kubwa iliyokamilika mchana huu.
Thank you for great works in the spiritual realm.
Asante kwa kazi kubwa iliyofanyika kwa ulimwengu wa roho.
We love you, Jesus.
Nakupenda Bwana Yesu.
We thank you, Lord.
Neema.
Hallelujah.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe Mwokozi. Asante kwa neema, asante kwa upenyo, asante kwa upako. Jina lako litukuzwe. Jina lako ni ngome imara, wenye haki ukimbilia na wakawa salama. Tuko salama Bwana.